Maendeleo hayana chama, ingawaje maendeleo ya kweli yatatokana na chama kinachojua maana ya maendeleo ni nini, na chama hicho ni Chama cha Mapinduzi, ambapo tumeyanakili yote yanayotakiwa kufanywa katika kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi. Hakuna chama chochote katika wagombeaji mtakao wakuta mambo yao wameyapanga katika kurasa 303 watakaoyatekeleza. Wakipita hapa waonyesheni, muwaombe tuonyeshe ilani ya uchaguzi yao ina kurasa ngapi. Sisi ni kurasa 303. Maana yake yale tuliyoyafanya katika miaka mitano tumeongeza mara mbili zaidi ili Tanzania hii ibadilike. Na ninawaomba ndugu zangu wanambalizi, mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko, na mabadiliko yawe reflected kwenye maendeleo. Tumechelewa, na mimi nawaambia ndugu zangu, ni mtumishi wenu na nazungumza kwa dhati. Kule Dar es Salaam nilipokuwa nawaambia tutajenga maflyover mengi zaidi hata ya matano, hawakuamini. Hakuna aliyeamini kwamba unaweza ukapitisha gari ghorofa la tatu kule mita zaidi ya 15. Hakuna aliyeamini. Lakini leo ni mashahidi. Tumeibadilisha Dar es Salaam, tumeweka pale zaidi ya bilioni 660. Hakuna cha msongamano au mtoto wa msongamano utatokea tena. Ndiyo maana ninawaambia ndugu zangu wa Mbalizi, nazungumza kwa ukweli kwa sababu ninawapenda watu wa Mbeya. Nawapenda kweli kweli Wakikuyu na Wanyampara. Na leo ni siku ya Wanyampara, ni siku ya wazee duniani. Napenda pia niwahakikishie wazee, serikali ninayoiongoza iko pamoja na wao. Na ndiyo maana tuliamua wazee wote wao wanatibiwa bure kwenye hospitali zetu. Bado kuna changamoto chache chache, lakini katika kipindi cha miaka mitano inayokuja tutazikabili na kuzimaliza. Mahali ambapo hawajakuchagua haina tofauti na ukawa na watoto. Huwezi ukashibisha kwanza watoto wa nje kabla hujashibisha watoto wako wa kuzaa. Na watoto wangu wa kuzaa ni CCM. Kwa hiyo ninawaomba sana, tunahitaji maendeleo, ninahitaji kura za watu wote wa vyama vyote, lakini ili tukatekeleze haya, kwa sababu tukishachaguliwa hatuendi kutekeleza ilani ya chama kingine, tunakwenda kutekeleza yaliyoko humu. Basi mniletee madiwani na wabunge wa Chama cha Mapinduzi ili nikatekeleze haya ambayo nimeyapanga kuyatekeleza. Hata Mbalizi barabara hizi kwani ni tatizo? Kilomita 52. Kilomita 52 zinatushinda serikali yenye mabilioni mengi. Tunakusanya kwenye dhahabu, tunakusanya kwenye utalii, tunakusanya mabilioni yapo, wala hatuombi mkopo, pesa ipo. Zamani fedha zilikuwa zinaliwa na mafisadi. Mafisadi nimeyabana kweli kweli, mafisadi nimeyabana, na ndiyo maana hayawezi yakafurahi. Na fisadi sio lazima awe Mtanzania tu, mafisadi wamekuwepo. Na mimi niliamua kazi yangu na sadaka yangu kwa Watanzania ni kupambana na mafisadi na kulinda rasilimali za Watanzania kwa manufaa ya Wanambalizi na Watanzania kwa ujumla. Mbalizi oye! Jamani, wangapi mtanipa kura basi Mbalizi? Ninyi wenyewe ndugu zangu wa Mlowo ni mashahidi. Wakati tunaingia madarakani katika kipindi ya awamu ya tano, yako mambo mengi tuliahidi, lakini kila kinachoahidiwa lazima kipate mfuatiliaji, na mfuatiliaji ni lazima awe anakaa bungeni masaa yote. Mfuatiliaji asiwe anaenda bungeni ambaye ametumwa na wananchi, wakati mnajadili bajeti yeye anatoka nje. Wakati wengine wanagawana, wanataka sungura, wanataka maji, wanataka mashule, wao hawapo. Wakati wanatakiwa kuzungumza na kuchangia hoja, mnawaona wengine wamefunga plastiki midomo.
Na ndiyo maana ninawaomba wa Mlowo kwa mara ya pili, maendeleo hayana chama, lakini ni lazima tupate mtu ambaye akienda kule akifanya madhara akawa anatoroka. Kwa mfano mimi huyu George Mwanisongole mumchague, halafu aende bungeni asizungumze mambo na kero za wananchi hapa, ninamfukuza, nitamtumbua, kwa sababu kazi ya mbunge na kazi ya madiwani ni kushughulikia kero za wananchi, na kazi ya mbunge ni kuwasilisha na kujoin, wanaita kujoin kwa lugha ya hapa, ni kiunganishi kati ya serikali na wananchi.